Sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, mkazi wa Suna East Constituency kwa ward. Na hii niko na taarifa ifuatayo, taarifa ya uizi ya mali ya umma kupitia CDF, na inaibiwa na mbunge ambaye ni Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, na mtu ambaye anajulikana Ombok na bibi yake. Mashule ambayo hizo ndio hizi ifuatayo: Nyaduong Secondary School 15 million na zaidi imeporwa. Radienya Girls 14 million and above, na Radienya Primary School 9 million and above. Na kampuni ambao wanatumika kupora naye wana Suna East katika kwenye hizi mashule ya ujenzi ya tendering pia ifuatayo ni hizi: Opiosan Limited Company na Willing Keja Limited Company. Hayo ndiyo makampuni ambayo yanatumika Suna East Constituency kutuibia kwa mambo ya tendering ya CDF ya ujenzi ya mashule. Na hizi ni vitu ambao wamekuwa wanafanya kila miaka, kila nyakati, kila miaka. Hizi ndio kampuni ambao wanapewa tenda. Cha ajabu, Opiosan Limited Company na Willing Keja Limited Company wanatumia account ya Cooperative Bank ambayo mweka hazina ni mke wa Ombok, ndio treasurer ambaye yeye ndiye mwenyewe huwa ana withdraw pesa on behalf hizi kampuni akileta ili wagawe na ile kampuni ya kuiba. So mi nataka kusema hivi kwa jambo langu ya mwisho ambayo nasungumuza, mimi nataka kuambia local leader ya kwamba hizi mashule hakuna maendeleo inafanywa ndani kwa ajili ya ujenzi ya mashule, kwa sababu Junet na marafiki zake wanatumia hizi kampuni Opiosan Limited na Willing Keja kuibia watu, na hizi kampuni wanatumia benki ya cooperative. Nataka kuambia local leader kwamba lazima tusimame tuulize kwa nini haya inatendeka kwetu na tunanyamaza, kwa sababu Junet anadhani sisi kama Wajaluo ni wajinga, yeye ndio mwerefu, yeye ni mtu ya Ethiopia, amekuja kama mkimbizi, kisha wanatuibia kama wana Suna East. So nataka kutoa warning kwa Junet Mohamed. Oizi ambao unafanya na Opiosan Limited Company na Willing Keja Limited Company, tunataka tuambie EACC wakuje Suna East na wachukue hatua kwa Junet Mohamed, kwa sababu hizi pesa inakuwa withdrawn yote, hakuna hata shule moja wanabakishiwa hata shilingi moja kwenye account, kwa sababu hizi account ni private. So wanatumia mambo ya kuibia watu, na kuna kampuni yote ambayo anapewa pesa ama anapewa tenda isipokuwa hizi kampuni mbili ambayo nimetaja jina zao, Opiosan and Willing Keja Limited Company. So nataka kuambia Junet Mohamed, usidhani ya kwamba hatujui kenye unafanya. Wewe ni mfungwa, na jinsi unaendelea tutapiga nduru, na kazi ambayo imebaki sasa ni kuchukua wanahabari tuende kutembesha kila shule ili Junet ajue kwamba hatuko kwa mambo ya biashara ya conmanship. Tunataka mabadiliko. Wakati watu kama Peter Masara, Suna West, jirani wetu anajenga shule, kwetu tunaibiwa. Cha ajabu, Radienya Girls hakuna kitu imefanywa na pesa zimeliwa. Radienya Primary imetajwa kwamba imetumia zaidi ya milioni 9, lakini hakuna hata matafari moja moja, piece moja ambayo imebebwa ikaletwa Radienya Primary kwa ajili ya ujenzi. But pesa inasema kwamba imejenga madarasa mpya Radienya Primary School. So tunasema kwamba ukienda Radienya Primary School hakuna hata matafari moja, but hii shule imeanguka mara tatu kwa sababu ujenzi duni ya paa. Kisha ikishaanguka wanakuja kuindicate ambao wanasema kwamba wanajenga shule mpya. Nataka kuambia Junet, tumekujua, tumekugundua namna na uwezo na mbinu zako chafu ambao unatuibia kama wana Suna East. Hii inatoa ilani kwa serikali ya Kenya Kwanza pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na idara ya DCI pamoja na idara ya ujasusi ya kwamba wafanyie Junet uchunguzi ya mambo ya kupora mali ya umma kutokea Nyaduong Secondary School, more than 15 million imekulwa. Ukikuja Radienya Girls, more than 14 million imeliwa. Ukikuja Radienya Primary, more than 9 million imeliwa. So ninaambia kwamba we have Full evidence kwa mambo ya uizi ya hizo mashule ambayo tumetaja, na hii wanashirikiana na mke ya Umboko, ndio mweka zina, ndio wanatoa pesa, wanakuja kugawana na mjumbe ambaye anajulikana kama Junet Mohamed. Ndio muhusika mkubwa ni Junet Mohamed, ndio muhusika, wao ndio wanatuibia. Mambo ya mashamba pia tutakuja kusema. Jambo la mwisho hapo hapo, ukienda mambo ya Kojea, Kojea Center ama Kojea Village, tulikuwa na mambo ya transformer ambayo inasemekana ililetwa mpya na ikanunuliwa na ikaletwa Kojea Center ama Kojea Village. Haipo transformer hiyo, haonekani Kojea, haiko mahali popote, lakini pale inasema ya kwamba imekuwa delivers na iko na imefanya kazi. Sasa tujui transformer Junet na watu wake walipeleka wapi kwa mambo ya Kojea. So tunazungumza yale vitu ambavyo tunajua. So tunaambia EACC pia transformer hii ya Kojea Village, Kojea Center, fuatilia Junet atuambie transformer iko wapi. Ye kama mbunge, tumechoka na uizi ya mheshimiwa Junet. Junet afai kuitwa mheshimiwa Junet, muizi, mnyang'anyi, mporaji. Tunaambia Junet, chuma chako kimotoni, tutakukimbiza sisi kama wanasura hizo, hatuta tolerate nonsense ya uizi, na tunakukujia pesa zetu, lazima urudishe. Ukishinda EACC hautatushinda sisi wapiga kura wa Suna East. Asanteni sana, Mungu awabariki.